Katika mitandao ya kijamii usiku wa Julai 2, 2025 imetembea taarifa ambayo ilikuwa inasema kuna njama za kupewa sumu kwa mwenyekiti wa Chadema na wakili Tundu Antipas Lissu akiwa gerezani, ambayo ilitembea sana siku ya jana. AyoTV tumemtafuta msemaji wa magereza ili kuweza kupata majibu kuhusiana na taarifa hiyo, lakini kabla ya kuletea majibu ya msemaji wa jeshi la magereza na kuletea taarifa ya Chadema walioitoa usiku wa jana. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kuna mipango ya kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Taarifa hizi zimetolewa usiku huu wa leo tarehe 2 Julai 2025 kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya kuaminika. Miongoni mwa waliotoa kauli kuhusu swala hili ni David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, ameandika: "Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani Tundu Lissu akiwa kizuizini. Chadema inachukulia taarifa hizi kwa uzito wa hali ya juu. Hili si jambo la kupuuzia, hasa tukikumbuka kuwa si mara ya kwanza kwa viongozi wa Chadema kulengwa na vitisho, mashambulizi au uonevu wa aina mbalimbali, huku taarifa nyingi tulizowasilisha kwa mamlaka husika zikipuuzwa au kutokuchukuliwa hatua yoyote. Tunazitaka mamlaka husika ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama kuchukua hatua za haraka, uhuru na za kina kuchunguza madai haya mazito. Tunaitaka serikali kutoa kauli ya wazi ya kuwajibika kuhakikisha usalama wa Tundu Lissu akiwa kizuizini. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu, mabalozi na wahusika wengine wote wa kimataifa kufuatilia kwa ukaribu suala hili na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi na haki za binadamu na kuheshimu kwa misingi ya demokrasia nchini Tanzania." Imetolewa Julai 2, 2025 na Brenda Rupia, huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema. Sasa barua hii ndio iliyonifanya nimpigie simu Sakap Elizabeth Mbezi, huyu ni msemaji wa jeshi la magereza.
Nzuri za kwako.
Salama, unazungumza na mwandishi wa habari kutokea AyoTV Millard Ayo.
Ndiyo.
Naam. Msemaji, kuna taarifa imetoka na imekuwa ikitembea sana jana kwenye vyombo vya habari kwamba kuna njama za Lissu kuwekewa sumu akiwa magereza. Tulikuwa napenda kupata taarifa hizi kama nyewe mmeziona na labda majibu yenu ni yapi?
Sasa ndugu yangu Millard Ayo, unajua watu wanarusha taarifa nyingi kwenye mitandao, na wengine mtu anaamua kufanya tu ili kuifanya jamii iweze kuhamaki.
Ndio, ndio, ndio.
Na mimi nimeiona usiku, bahati mbaya niko likizo, lakini mimi naomba labda nifuatilie, lakini kitu kama hicho hakiwezi kufanyika kwenye taasisi yetu hata kidogo. Taasisi yetu sio ya kuharibu maisha ya watu. Taasisi yetu ni kuwalinda na kuwatunza hawa ndugu ambao wako pale ndani. Sasa kwa sababu tu ni masuala ya kiupinzani, nadhani ndio maana kumekuwa na hizo taharuki, lakini mimi naomba hebu nilifuatilie kwa sababu kwa sasa siko ofisini.
Asante sana. Lakini sasa labda tunatuhakikishia labda usalama wa wafungwa au na wa Mheshimiwa Lissu Susan ukoje hapo magerezani? Au kuna possibility yoyote, kuna uwezekano wowote wa kutokea mfungwa kuwekewa sumu akiwa magereza?
Usalama sidhani kama kwenye historia ya Tanzania kuna kitu kama hicho kimewahi kutokea, kwa sababu tunasoma historia, hakuna kitu hicho ambacho kimewahi kutokea. Na sisi tuko pale kwa ajili ya kuwalinda na kuwatunza, sio kwa ajili ya kuwatesa, kuwaumiza au kuondosha katika dunia. Kwa hiyo mtu anapoamua kusema jambo lake huwa analisema yeye jinsi anavyojisikia, lakini kwa upande wa jeshi la magereza sisi tuko makini katika kuwalinda watuhumiwa wote ambao wako gerezani.
Asante sana madam.
Asante sana Millard.